Fululiza hadi Marekani ni kwamba katika mkutano wa kando baada ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York, Rais William Ruto alisisitiza haja ya kuwepo kwa mkataba wa kimataifa wa plastiki ambao utasaidia kudhibiti uchafuzi wa hali ya anga wa plastiki. Kulingana na rais, mfumo huu unalenga kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kuendesha uwekezaji wa uchumi wa kimataifa. Diana Nashipai anaarifu zaidi.
Kufuatia ongezeko la uchafuzi wa mazingira kupitia matumizi ya plastiki duniani, Rais William Ruto akizungumzia katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema kuwa kuzuia uchafuzi wa plastiki ni muhimu kwa mfumo wa ikolojia, sio tu kwa sasa bali pia kwa vizazi vijavyo. Rais William Ruto alithibitisha dhamira ya Kenya katika kuhifadhi mazingira, akibainisha kuwa zaidi ya miaka 50 iliyopita uchafuzi wa plastiki duniani umeongezeka kwa kiasi kikubwa, ukiweka hatari kubwa kwa hali ya anga na uchumi wa kimataifa.
Over the last 50 years, global plastic pollution has grown exponentially, and today, plastic waste poses severe threats to both the environment and to our economy.
Rais Ruto alieleza mafanikio ya Kenya katika kuchukua jukumu la mazingira kwa kuhamasisha kwa umma kufanikisha kupunguza kwa takataka kwa asilimia 80. Alieleza kuanzishwa kwa miradi ya hali ya hewa inayolenga kujenga ustahimilivu wa hali ya hewa.
But through public awareness and strong government support, the private sector embraced environmental responsibility. Today, we have achieved an 80% success rate in reducing plastic waste.
Ruto pia alisisitiza hitaji ya juhudi za pamoja za kimataifa ili kukabiliana na uchafuzi wa plastiki, akibainisha kuwa nchi nyingi zinakabiliana na changamoto ya kushughulikia mgogoro huu kutokana na ukosefu wa miundombinu na uratibu wa kutosha.
Many countries lack the infrastructure, regulatory framework, and coordination necessary to tackle this crisis effectively.
Rais William Ruto alibainisha kuwa ingawa plastiki huunda nafasi za ajira na kusaidia viwanda, athari zake kwa mazingira na uchumi ni kubwa kuliko manufaa yake. Kulingana na Rais William Ruto, mkataba huo hauhitaji kupiga marufuku plastiki zote, bali unapaswa kudhibiti matumizi yake ili kupunguza madhara kwa mazingira. Pia alieleza fahari ya Kenya kuwa sehemu ya muungano wa malengo ya juu unaodhamiri kupambana na uchafuzi wa plastiki. Diana Nashipai, Runinga ya KU.